Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Kumekuwa na mambo mengi yanayoendelea kati ya Iran dhidi ya mataifa ya Magharibi, lakini malengo halisi ya nchi za kimagharibi juu ya Iran ni yapi? Kabla ya kuanza kwa vita vya siku 12 kulikuwa na mivutano kadhaa kati ya Iran na mataifa ya Magharibi pamoja na Marekani. Lakini mataifa haya ambayo yalikuwa yakiunga mkono kile kinachozungumzwa na Israel juu ya umiliki wa silaha za nyuklia wa Iran na mpango wake wote wa nyuklia nchini humo Iran, moja kati ya vyombo vya habari vya kigeni, sambamba na kuripoti kauli za hivi karibuni za kiongozi wa mapinduzi ya Kiislamu, vimezingatia kwa namna ya kipekee sehemu ya hotuba yake ambayo amesisitiza mpango wa nyuklia, urutubishaji na haki za binadamu na visingizio wanavyovitoa watu wa Magharibi juu ya suala la elimu pamoja na dini. Lakini mpango wote huo ilikuwa ni kuidhoofisha Iran na kuyapa nguvu mataifa ya Magharibi katika eneo la ukanda wa Mashariki ya Kati. Hii ndiyo sababu mataifa hayo ya Magharibi yameendelea kuunga mkono Israel na kutengeneza mazingira kwa ajili ya Iran kuyumba juu ya mpango wake wa nyuklia. Ikumbukwe mataifa ya Magharibi ambayo yanapinga upatikanaji wa silaha za nyuklia kwa ajili ya Iran yenyewe pia katika siku za hivi karibuni baadhi yao yamepelekewa silaha za kinyuklia na ni mpango uliofanywa na Marekani. Lakini sababu ambazo zinatajwa ni kwamba hawataki Iran iwe na nguvu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati, kwani maslahi yao hayataweza kutekelezeka. Ayatullah Al-Khamenei, kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran, mnamo Jumanne ya Julai 29 katika hafla ya kumbukumbu ya mashujaa wa kivita, vita vya siku 12 vya kulazimishwa na utawala wa Israel, alizungumzia namna ambavyo mataifa ya Magharibi yameshindwa kupambana na Iran kutokana na namna ambavyo Iran imejijenga katika misingi ya kidini, kielimu, lakini pia imejijenga katika umoja. Umoja wa watu wa Iran ndio uliosababisha ushindi wa watu wa Iran. Ushindi wetu umetokana na umoja wetu, anasema Ayatullah Al-Khamenei. Katika ujenzi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, vipengele viwili, dini na elimu, ni vipengele vikuu. Hivyo basi, dini ya wananchi na elimu ya vijana wetu imewezesha kuwalazimisha maadui kurudi nyuma katika nyanja nyingi tofauti, na hali hii itaendelea vivyo hivyo baada ya hapa. Katika kueleza sababu halisi za uadui wa Magharibi dhidi ya Iran, Ayatullah Al-Khamenei amesema kile ambacho mabeberu wa kimataifa wakiongozwa na Marekani wanakipinga ni dini yenu na elimu yenu. Wanapinga dini yenu, wanapinga imani hii pana ya watu, wanapinga umoja huu chini ya kivuli cha Uislamu na Quran. Na kwamba baada ya ushindi wa mapinduzi leo hii idadi ya watu wa Iran imeongezeka mara mbili, lakini idadi ya wanafunzi huenda imeongezeka mara 10 au zaidi. Jambo hili linawaudhi kwamba Jamhuri ya Kiislamu inaweza kuleta ubunifu katika nyanja mbalimbali za elimu, teknolojia, lakini pia na masuala mengi ya kibinadamu na kiufundi na ya kidini. Linawaudhi, wanalipinga hili. Yale wanayosema kuhusu suala la nyuklia, urutubishaji na haki za kibinadamu na malengo mengine ni visingizio tu. Kiini cha suala hili kiko hapo, anasema Ayatullah Al-Khamenei. Matamshi ya karibuni ya kiongozi huyo wa serikali ya mapinduzi kwa mara nyingine tena yanaonyesha asili ya uadui wa Magharibi, hasa Marekani sambamba na utawala wa Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Marekani na washirika wake, hofu yao kubwa ni kwamba teknolojia kubwa inayokuwa nchini Iran ndiyo mpango mzima ambao wanataka kuharibu, lakini wakikumbuka kwamba teknolojia hii ipo katika vichwa vya watu, wanashindwa namna sasa ya kuharibu teknolojia hii. Lakini wanaamini kwamba wakiharibu teknolojia hii, basi Iran itachukua miaka mingi kujijenga upya na hivyo itatumia gharama kubwa katika kujijenga. Marekani na washirika wake wa Magharibi mara nyingi wameituhumu Iran na kuihusisha na masuala kama vile uwezo wa nyuklia, hasa urutubishaji wa urani, pamoja na kuihusisha na ukiukwaji wa haki za binadamu na pia kuihusisha na kuunga mkono ugaidi hasa katika eneo la Asia Magharibi. Mbali na ukweli kwamba wa Magharibi hutumia undumilakuwili katika kuaminiana na mataifa na serikali mbalimbali, lakini ukweli kwamba Wanabuni mara kwa mara visingizio na kutafuta visingizio vya kuiwekea Iran mashinikizo hadi kufikia kuishambulia kijeshi. Unaonyesha kuwa Marekani na washirika wake kama vile Troika ya Ulaya ambayo inahusisha mataifa ya Ujerumani, Uingereza na Ufaransa na utawala wa Israel wana tatizo na asili ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na hawawezi kuvumilia uhai wake. Jambo la kuvutia ni kwamba matamshi muhimu sana na ya msingi ya kiongozi mwadhamu wa serikali ya mapinduzi ya Kiislamu ya Iran katika kufafanua sababu halisi za uadui wa Magharibi dhidi ya Iran yamevutia pia vituo vya utafiti vya Magharibi. Mojawapo ni kituo cha Foundation for Defense of Democracies kilicho karibu na bunge la Marekani. Katika uchambuzi wa matamshi ya kiongozi wa serikali ya mapinduzi ya Iran kimeandika, Ayatullah Al-Khamenei ameishutumu Magharibi kwa kutumia suala la nyuklia kama kisingizio cha kudhoofisha jamhuri hiyo. Tovuti hiyo ya Foundation for Defense Democracies imeeleza kuwa matamshi ya kiongozi muadham wa Iran haina nia ya kusitisha urutubishaji na imeazimia kuendelea kuunga mkono mhimili wa mapambano katika eneo hilo na wakati huo huo kujenga upya mpango wake wa nyuklia pamoja na makombora. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein.